Yeah, mambo vipi? Welcome to episode number 11, okay? So utakuwa na mimi Frado FX kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa episode hii. Sasa katika episode ya 11 tutazungumzia kuhusiana na objectives of monetary policy. So kazi nzima monetary policies zipo kufanya nini? So tutaenda kudiscuss hicho kitu. Na hizo objectives tutaziweka katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza kabisa inajulikana kama inflation, mfumuko wa bei, okay? Tutaenda kuangalia kule vipimo ambavyo vinatumika sasa kupima inflation ya nchi fulani ni vitu gani. Huko mbele tutadiscuss. So inflation ni mfumuko wa bei. Namba mbili tutazungumzia unemployment, na mwisho kabisa ni exchange rate, okay? Sasa tumeshasoma kuhusiana na tools. Hapa tool ambayo huwa tunaitumia sana ni interest rate, tool number 2 katika episode number 10, okay? Na hapa nitaitumia hiyo kuelezea ni namna gani tunaweza tuka control hivi vitu. Kitu cha kwanza ni inflation. Kwa monetary policy, sera za kifedha zinatumika kucontrol inflation ambayo ni mfumuko wa bei. Pale ambapo kunakuwa na mfumuko wa bei ambao ni mkubwa sana, hyperinflation, ambacho kinatokea ni kwamba kuna kuwa na money supply kubwa, yani pesa ni nyingi sana mtaani, umenielewa? Imevuka kipimo ambacho kinahitajika. And therefore, kwa sababu pesa ni nyingi sana mtaani na wauzaji wengi wanafahamu, okay? So watu wengi sana huwa wanaanza kupandisha vitu vyao thamani kwa sababu wanajua ili eneo watu wana pesa. Kwa hata nikiuza 20,000 kitu cha 15,000 still watu watanunua. Hiki ni kitu ambacho kinapelekea sasa bei za vitu kupanda. Sasa ikifika sehemu fulani huwa ikivuka kikomo kile ikafika kwenye hyperinflation. Sasa hapo ndipo central bank kupitia sera za kifedha, monetary policy, inaingilia kati ku make sure kwamba price zinashuka. Zinashuka vipi? These guys wanatumia kitu kinaitwa interest rate. Interest rate ni riba. Pesa nyingi sana zinakuwa released kuja kwenye uchumi kupitia commercial banks na central bank. And therefore central bank anawadirect commercial bank ku make sure kwamba wana raise interest rate. Riba inavyokuwa kubwa, as I said, inapelekea watu wengi kushindwa kurudi kwenye mabenki kukopa tena, and therefore wanatulia. Pesa ambazo ziko mtaani zinaendelea kuzunguka kwa sababu pengine wanaanza kukopeshana wao kwa wao, umenielewa? Lakini zile pesa ambazo ziko bank zinakuwa zinatoka kwa rate ndogo kuliko rate ambayo zinaingia, na kwa sababu hiyo it means kwamba money supply, uwepo wa pesa nyingi mtaani unaanza kupungua kwa sababu interest rate ni kubwa, riba ni kubwa. So hiyo ni objective number 1. Kitu namba 2, point number 2 ni unemployment. Sawa. Sasa kwenye nchi kukiwa na tatizo kubwa la unemployment, ambacho wanaweza wakafanya, serikali inaweza ikalower interest rate. Ikilower interest rate maana yake nini? Inataka kurelease money supply. Sawa? Tumeelewana? Ikirelease pesa nyingi mtaani, it means ina release kwa njia gani? Central bank inakopesha commercial banks, commercial banks wanaambiwa kwamba naomba mkopeshe ila kwenye interest ndogo, kwa sababu sisi pia tumewakopesha kwenye interest ndogo zaidi. Wakisha reduce interest rate, watu wengi kwa sababu biashara pengine zinayumba at that time, wanakimbilia kwenye mabenki kwa sababu wanaamini tutarudisha katika rate ambayo ni ndogo. Wakienda kukopa, it means sasa money supply inaanza kuongezeka, makampuni makubwa yanaanza kuajiri watu, na kwa sababu yana pesa, tatizo la unemployment linaanza kushuka. So that is the mechanism behind. Kwa hiyo kusolve tatizo la unemployment ni kulower interest rate, ila don't over lower interest rate kwa sababu haya mabenki pia hayatapata faida ambayo yanahitaji. Umenielewa eh? So that is very very important. Kila kitu lazima kiwe kwenye average. Number 3 ni currency exchange rates. Hii ni kama thamani ya pesa. Si umenielewa? Hii ni kama thamani ya pesa, inakuwa controlled by monetary policies. Hii inaweza ikawa affected na export na imports, ila leo nitajaribu kuielezea in terms of individual currency. Ikitokea kukawa na very very high money supply, kukawa na inflation ambacho kinapelekea ile exchange rate ya pesa ya nchi husika huwa inashuka. Ikishuka thamani pia inashuka, hata exchange rate yake inakuwa chini.
Okay, and therefore hii huwa inaonyesha wazi kwamba pesa, uchumi uko chini. So how you can control it? Unaweza ukaicontrol kwa kumake sure una reduce money supply, sawa, iwe katika level ambayo ni average kwa ku increase interest rate. Tumeelewana? Remember hizi pointi zote unaweza ukazielezea in terms of reserve requirement, kwa kuamini kwamba reserve requirement inavyokuwa kubwa, it means pesa zinazokuwa released zinakuwa chache. Inavyokuwa ndogo, maana yake pesa ambazo zinakuwa released kwenye uchumi zinakuwa nyingi. Ukifikiria hivyo, unaweza pia ukaelezea kama ambavyo nimetoka kuelekeza. So that is the simplest way ya kuweza kuzielewa hizi objectives za monetary policy. So tutaenda katika episode inayofuata. Make sure you don't miss that.